Kuwafikisha Watanzania katika hatua hii muhimu. Anatoa heshima zake makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah akimwaga kipenzi cha Watanzania hayati Dr. Magufuli. Ni tukio hili, hebu tulitazame kwa ufupi, halafu tutarejea kupa maelezo mengine ya matukio kadha ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza kwa utoaji wa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Ni shughuli hii inaendelea ya kupita hapa kwa viongozi wachache hawa ambao wamepata nafasi ya kutoa heshima zao kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Hawa ni viongozi wa dini wakiongozwa na kiongozi mkuu wa Katoliki jimbo kuu la Mwanza, na muona pia Sheikh Hassan Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza, naye akitoa heshima zake za mwisho. Lakini pia aliyemaliza kutoa heshima zake ni Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande. Hawa ni viongozi wa dini wanawakilisha waumini wao kwa ujumla. Kwa hiyo utaona Halima ni viongozi wachache waliopata nafasi ya kuwakilisha wananchi wao au wafuasi wao wanaoabudu katika madhehebu wanayoongoza, ili kutoa ishara hiyo kwamba mwili wa hayati Dr. Magufuli uliagwa hivyo Mwanza na watu walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho.
Nyamagana, Kenyatta Road pale katika maeneo ya CCM mkoa, maeneo ya Pepsi, Voil, Mkuyuni, Nyegezi, Mkolani, Buhongwa. Mwili pia utaendelea kupitishwa hadi Usagara kuelekea Kigongo Ferry hadi Sengerema ambapo utaelekea Geita mkoani Geita kule Chato kwa ajili ya shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa maeneo ya Chato na maeneo ya jirani, lakini hatimaye kuweza kukamilisha shughuli za mazishi siku ya Ijumaa.
Na kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati ya mazishi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amesema mwili huu utasimama kwa kiasi cha dakika 10 hivi 15 katika eneo la Busisi. Eneo hilo ni maalum kwa kuwa tu hayati Dr. Magufuli alioa hapo, kwa hiyo tuseme ni ukweni kwake.
Kweli.
Na katika eneo hilo viongozi wa kimila pamoja na viongozi wachache sana wa dini watapata nafasi ya kuzungumza maneno machache ya heshima ya mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli, na baadaye Utapita katika mji wa Sengerema, watakwenda katika mji wa Geita, watapita katika maeneo ya Katoro na hatimaye mwili huu utawasili nyumbani kwake huko Chato. Ni huzuni kwa kweli kwa Watanzania wengi, na zoezi ambalo linaendelea hapa ni kutoa heshima kwa baadhi ya watu wachache, na tayari maaskari katika maeneo kadhaa ya uwanja huu wamekwisha simama imara katika ule mzunguko wa uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mwili huu utapitishwa ikiwa ni ishara ya kutoa heshima za mwisho kwa maelfu ya wakazi wa Mwanza ambao wamejitokeza kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa hayati Dr.
Sawa.
Magufuli. Lakini pia Halima atapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wachache sana kwa kweli, kwa kuchelea muda pamoja na nafasi ambayo tunayo asubuhi ya leo, kumzungumza kiongozi huyu mwadilifu, mchapakazi, kiongozi na kipenzi wa Watanzania wengi ambaye ameacha mamlaka haya kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania wana matumaini makubwa sana na uadilifu wake, uchapakazi wake, lakini utendaji wake, kazi iliyotukuka ambao ulidhihirika katika kipindi cha uhai wa Dr. Magufuli. Kwa hivyo ni hazina nyingine kwa Watanzania kwa kweli, ambaye anachukua mamlaka haya ili kuweza kuwasogeza Watanzania katika ahadi au yale mataraji na matamanio makubwa ambayo Dr. Magufuli alikuwa akiwiwa siku zote, alikuwa akiota, akitamani kuiona Tanzania inatoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine. Kihistoria, Rais Magufuli anazungumza kuwa hakuwa mwanasiasa mashuhuri sana katika medani za siasa, ila alikuwa ni mchapakazi mashuhuri sana katika uchapakazi katika eneo la medani za siasa. Kwa hivyo muda wake mwingi aliutumia kujikita kwa watu wake, muda wake mwingi aliutumia kuhamasisha maendeleo, muda wake mwingi aliutumia kusimamia, na muda wake mwingi aliutumia kuhakikisha yale yote mazuri yanayozungumzwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa ili kumpa ustawi bora wa maisha Tanzania. Zoezi linakwenda kwa haraka kwa kweli, na nikiutazama mstari wa watu waliopata nafasi kutoka jukwaa kuu kutoa heshima hiyo, kwa kweli sio wengi sana ambao wamesalia katika mstari huo, hii ikiashiria kwamba shughuli za utoaji heshima hiyo zitatamatishwa hapa ndani ya kipindi si kirefu sana, ili kuweza kutoa nafasi ya mwili huu kuzunguka katika viwanja vya CCM Kirumba ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuuaga mwili wa mpendwa wao. Moja ya mambo ambayo yatakumbukwa sana katika historia na uhai wa hayati Dr. Magufuli ni usimamizi wake na msukumo wake katika kuipa nafasi lugha ya Kiswahili. Akizungumza majuzi katika hafla ya kitaifa pale katika uwanja wa Dodoma, Rais wa Afrika Kusini Comrade Cyril Ramaphosa alimtaja kama Mwafrika wa kweli ambaye hakuchelea kamwe kujitangaza kama Mwafrika. Comrade Ramaphosa alisema anamkumbuka sana hayati Dr. Magufuli kwa ushujaa wake dhidi ya ufisadi na ambaye aliwafanyia kazi watu wake, na alisema alikuwa bingwa wa utamaduni na mila za Kiafrika, haswa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika eneo la Afrika Mashariki pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na wamesema wao wataendelea kusisitiza matumizi ya Kiswahili na watahakikisha Kiswahili kinafundishwa na kutumiwa kama moja ya lugha huko kusini mwa Afrika. Kauli hiyo pia iliungwa mkono na rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi, ambaye alisema kuwa hayati Dr. Magufuli alikuwa mwalimu mzuri kama rais mwanzilishi wa Tanzania.
hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata huko Botswana alisema Rais Masisi kuwa alitarajia si pia wao waanze kujifunza na kuizungumza lugha ya Kiswahili. Akasema hata wao tayari katika mtaala wao wa masomo wameanzisha somo la Kiswahili. Hii ni heshima kubwa kwa kweli kwa Tanzania, ni alama kubwa ambayo ameiacha hayati Dr. Magufuli. Na ukitazama katika kijumba kile ni kwamba wale watu waliokuwa wametengwa maalum, waliokuwa wameandaliwa kutoa heshima wamekamilika. Ni simanzi kwa kweli kwa wakazi wa jiji la Mwanza, simanzi kwa Watanzania. Ni utaratibu sasa unafanyika nadhani kuandaa mwili wa hayati Dr. Magufuli ili uweze kutiwa katika gari maalum ambalo lilikuja naye hapa likiwa limembeba ili aweze kuzunguka hapa kwa Watanzania hawa kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na baada ya hapo safari ya kuelekea nyumbani kwake ambako mwili huu utahifadhiwa siku ya Ijumaa tarehe 26 itaanza kupitia katika barabara ya Kenyatta na kutoa nafasi kwa wakazi wa maeneo yaliyoko pembezoni mwa barabara hiyo kuweza kutoa heshima zao kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Katika risala yake, Rais wa Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta alisema yeye pia alimshauri mrithi wa Dr. Magufuli, Rais wa sita wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akimwambia kwa maneno ambayo nayanukuu ama nayakariri, alimwambia, dada yangu na sasa mwenzangu katika mamlaka, barabara umeonyeshwa na ndugu yetu Magufuli, akimaanisha ya kwamba ana imani kubwa sana na hana mashaka yoyote kwamba rais wa sita wa Tanzania Mama Suluhu Hassan atatembea mle mle, atapita mle mle katika barabara ambayo tayari kwa pamoja yeye na hayati Dr. Magufuli waliichonga ili kuwapitisha Watanzania kuelekea katika safari ya mafanikio. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, yeye akizungumza katika tukio la kitaifa na la kihistoria kuuaga mwili wa hayati Dr. Magufuli, alisema tunaombea Watanzania kwa kweli, kwa kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Umoja wa Afrika pamoja wamehuzunishwa sana na kifo cha mwanamapinduzi Dr. Magufuli. Taratibu lile gari linasogea katika eneo maalum ulipokuwa umehifadhiwa mwili ule tayari kuupakia, na shughuli za kuzunguka hapa kufanyika ikiwa ni ishara ya mwisho ya Watanzania kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Baadhi ya watu wameweza kuteremka chini kutoka majukwaa makuu, wengi wakiwa na kiu, wakiwa na hamu ya walau kupunga mkono basi kusema kwa heri, asante baba, asante kipenzi chetu, asante mwadilifu kwa kutufanyia yale yote yaliyo mema raia wako wa Tanzania. Hii ndiyo ishara kwa kweli ambayo inaonyeshwa na wananchi hawa wakazi wa jiji la Mwanza ambao wengi wao wamefika hapa saa 10 alfajiri. Wamekuwa watulivu, wamekuwa sikivu, wamekuwa taratibu wakifuata maelekezo na kile ambacho kinaelezwa na viongozi hapa ili kuhakikisha tu shughuli hii inakamilika kwa amani, utulivu, ikiwa ni ishara ya upendo kwa kiongozi huyu mwadilifu hayati Dr. John Magufuli. Gari hiyo ndio linapita hapa karibu kabisa na kilipo chumba chetu cha matangazo, likielekea katikati kabisa mwa jukwaa kuu, ikiwa ni karibu na kilipojengwa kile kibanda ama kilipojengwa lile hema maalum ambako umehifadhiwa mwili wa hayati Dr. Magufuli kuweza kuweka ndani ya gari hilo, na hatimaye shughuli nzima ya kuzunguka katika uwanja huu kwa mara tano kufanyika, ikiwa ni utoaji wa heshima za mwisho kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani ambao wamesafiri wote kuunganika hapa na Watanzania wengine Kwa ajili ya kumwaga hayati Dr. Magufuli. Naam. Brass band nao tayari wako pale chini, tuwasikize brass band wakiwa wanafanya kazi hiyo, wakati mwili huu sasa ukibebwa kuelekea katika